Na mtazamaji, na kupeleka moja kwa moja hadi katika mahakama ya Milimani ambapo kwa hivi sasa George Natembeya yuko mahakamani. Tufuatilie matukio mbashara.
Go on, Mr. Akula, you can continue.
Yes, Your Honor, we have annexed a series of photographs marked as RR1 to RR37.
Mark RR1 to RR 37.
37. Your Honor, those photographs depict vehicles belonging to EACC and National Police Service that were vandalized at the residence of the accused person yesterday when the officers were executing their lawful mandate.
Executing.
Their lawful mandate. That is, doing a search pursuant to miscellaneous application E716 of 2005, 2025.
Come again. Miscellaneous application number
E716
E716
of 2025. That is deponed in paragraph number 4. Your Honor, photographs RR3 to RR10. RR3 to RR10. They depict motor vehicle KCH 046T,
Come again. 0
46T, after it had been vandalized. Your Honor, photographs R11 and 12 depict KCD 628X after it was vandalized. Photograph R11
R.
KBU 734Y. And photographs for RR14 to RR26 depict the motor vehicle KCF 541U, KCF 541U. Your Honor, at paragraph 7 and paragraph 8, the officer depones
Sorry?
at paragraph 7 and paragraph 8, Mr. Rono depones that after vandalizing these vehicles, important documents were taken away.
Na mtazamaji, kama unavyoona kwenye runinga yako, huyo ni gavana wa Trans Nzoia George Natembeya ambaye kwa hivi sasa yuko kizimbani katika mahakama ya Milimani hapa jijini Nairobi. Ni baada ya kukamatwa hapo jana. Maafisa wa polisi pamoja na wale maafisa wa EACC walifika nyumbani kwake katika kaunti ya Trans Nzoia na hususan eneo la Kitale, akihusishwa na ulaji rushwa kutokana na kandarasi mbalimbali, kama jinsi ulivyosikia taarifa ambayo ilikuwa imeandaliwa hapo awali na Chris Tairo, na kwa hivi sasa.